William Ruto ameahidi wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu mwezi Septemba kuwa serikali itahakikisha wanatoka katika familia maskini wanapata nafasi. Akizungumza katika chuo kikuu cha Baraton wakati wa sherehe za kuhitimu ambapo alituzwa shahada ya heshima katika uongozi, rais alisema serikali itaendelea kuongeza kiwango cha fedha kwa vyuo vikuu.
Rais William Ruto ameahidi kuhakikisha kuongezeka kwa kiwango cha fedha cha kuwafadhili wanafunzi wa vyuo vikuu wasio na uwezo kutoka asilimia 80 hadi asilimia 95. Rais alisema kwamba mfumo mpya unanuia kuwasawazisha wanafunzi wote bila ubaguzi, akiongeza kwamba mfumo huo utasaidia wanafunzi wanaotoka katika familia zenye mahitaji mahususi. Rais pia alitunukiwa na shahada ya heshima katika uongozi na huduma kwa binadamu wakati wa sherehe za kuhitimu za chuo kikuu cha Baraton zilizofanyika leo katika kaunti ya Nandi ambapo alikuwa akihudhuria.
We are all the same, and that students from vulnerable families don't need affirmative action. They do. And that is why in this new model, we are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba aliyekuwa pia katika hafla hiyo alitetea mfumo huu mpya akidai kwamba utawafaidi sana wanafunzi wanaotoka kwa familia zenye mapato ya chini.
That are designed to enhance access, equity and quality across all the levels of our education system. These include the student-centered funding model for higher education. Your
Waziri Migos aliongeza kuwa wizara yake inaendelea kuweka mikakati mbalimbali inayolenga kuboresha upatikanaji, usawa na ubora katika ngambo zote za mifumo ya elimu. Migos alitangaza kwamba wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu wanapokea barua zao za kupokelewa zikieleza ada ya malipo na kwamba vyuo vikuu vyote vya umma vitakamilisha mazoezi haya kabla ya kesho.
Excellency, we have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions to their fees.
Mfumo huo mpya umegawanywa katika makundi manne: wasiojiweza, walio kati na wenye mahitaji madogo. Hata hivyo, mfumo huo umekumbwa na upinzani kutoka kwa wanafunzi wasioweza kumudu gharama ya masomo. Edward Nyamo, Runinga ya KU.